Welcome once again to our channel. Leo tunakuja kujifunza so as, so that and in order. Haya maneno yote yanamaanisha neno ili, lakini hii so as inaenda na to. Kwa mfano, I am learning English so as to get American visa. Najifunza Kiingereza ili nipate visa ya Marekani. I am learning English so as to get American visa. Najifunza Kiingereza ili nipate visa ya Marekani. She is cooking delicious food so as to impress her husband. Anapika chakula kitamu ili amvutie mume wake. She is cooking delicious food so as to impress her husband. Anapika chakula kitamu ili amvutie mume wake. We are boiling water so as to kill bacteria. Tunachemsha maji ili kuua bakteria. We are boiling water so as to kill bacteria. Tunachemsha maji ili kuua bakteria. Eat more vegetable so as to cut down your weight. Kula mboga zaidi ili kupunguza uzito. Eat more vegetables so as to cut down your weight. Kula mboga zaidi ili kupunguza uzito. Hii so as tumemaliza, tumekuja kwenye so that. So that inaenda na noun au pronoun. Kwa mfano, I am learning English so that I can get an American visa. Najifunza Kiingereza ili niweze kupata visa ya Marekani. I am learning English so that I can get an American visa. Najifunza Kiingereza ili niweze kupata visa ya Marekani. She is cooking delicious food so that she can impress him. Anapika chakula kizuri ili amfurahishe. She is cooking delicious food so that she can impress him. Anapika chakula kizuri ili amfurahishe. We are boiling water so that we can kill bacteria. Tunachemsha maji ili tuweze kuwaua bakteria. We are boiling water so that we can kill bacteria. Tunachemsha maji ili tuweze kuua bakteria. Eat more vegetables than ugali so that to lose weight. Kula mboga zaidi kuliko ugali ili upunguze uzito. Eat more vegetables than ugali so that to lose weight. Kula mboga zaidi kuliko ugali ili upunguze uzito. Hii tumeimaliza, tunakuja kwenye in order. In order naye pia inaenda na to kama so as inavyoenda na to. Kwa mfano, Paul went to Songea in order to see his fiancée. Paulo alikwenda Songea ili kumwona mchumba wake. Paulo went to Songea in order to see his fiancée. Paulo alikwenda Songea ili kumwona mchumba wake. Student has uniforms in order to be identified.
Identified. Wanafunzi wana sare ili waweze kutambulika. Student has uniforms in order to be identified. Wanafunzi wana sare ili waweze kutambulika. We eat in order to live. Tunakula ili tuishi. We eat in order to live. Tunakula ili tuishi. Thank you to listen me. Subscribe kama huja subscribe, pia comment na share ili uweze kupata vipindi vijavyo. Asanteni sana.